Karibuni kule jijini Dodoma kulikuwa na mkutano wa mwaka wa wadau na wafadhili wa elimu wa kutathmini malengo waliojiwekea katika sekta ya elimu kwa mwaka uliopita. Mengi yalijadiliwa kwenye mkutano huo yahusuyo elimu, ambapo ule mjadala wa kila siku wa ubora wa elimu yetu hapa nchini na wenyewe ulichukua hatamu, na Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu Dr. Leonard Akwilapo akisisitiza kuwa elimu yetu ni nzuri.
Swala la kusema kwamba elimu yetu ni mbaya, mimi kila siku nalikataa hilo. Nasema tu elimu ni nzuri kwa sababu ukimtoa mhitimu wetu wa kidato cha 4 aliyefaulu mtihani yake ukampeleka kidato cha 5 katika nchi nyingine yoyote, wanakwenda Uganda, wanakwenda Zambia, wanakwenda Malawi, wanafit vizuri. Ukichukua mhitimu wa kidato cha 6 aliyefaulu mtihani wa kidato cha 6 Tanzania, anaweza kujiunga na shahada ya kwanza katika nchi yoyote.
Likituleta kwenye mjadala.
Naam, karibu sana kwenye huu mjadala. Mimi ni Samson Charles, amani iwe nawe popote pale ulipo. Hii leo bwana, tunajadili mfumo wa elimu yetu. Ni mwendelezo wa mijadala ya kielimu ikihusiana na mfumo wa elimu yetu. Mzee Mkapa alishawahi kusema mfumo wa elimu yetu unahitaji mjadala wa kitaifa. Halikadhalika Mzee Kikwete, halikadhalika hata majuzi tu Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Lakini Dr. Akwilapo anakuambia mfumo wa elimu yetu unaendelea kuwa vizuri tu. Nipo na Dr. Leni Kasoga, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Dr. Kasoga, karibu sana mkuu.
Asante sana.
Ndio hivyo, wadau wanaendelea na yao kuhusiana na elimu yetu hapa nchini, na umemsikia dokta hapo mwingine, katibu mkuu Wizara ya Elimu, anasema elimu yetu iko fresh kama ulivyomsikia. Unasemaje? Ndio machagizo haya ya kujaribu kuboresha elimu yetu?
Yeye niseme kwamba anaongea kama mwanasiasa. Mimi nitaongea kama mwanataaluma kwa sababu nipo kwenye hiyo taaluma, nafundisha. Kwa hiyo kwa mfano pale Mwalimu Nyerere Academy, nimekuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nimekuwa IFM, nimekuwa University of Bagamoyo, nimekuwa diplomasia, nimeshafundisha vyuo vingi hapa.
Bagamoyo,
Kwa hiyo mfumo huu wa elimu yetu hii ninauelewa vizuri. Mapungufu yaliyopo ni lazima yasifukiwe, yafunuliwe, yasiwe kama jipu linafunikwa funikwa au napasua kidogo kidogo, lipasuliwe hasa likamliwe, kwa sababu elimu yetu kwa kweli imekuwa inadorora. Tuanze tu kwanza kwamba kuna shule za kata, kuna shule za mamisheni, kuna shule za serikali, kuna matabaka kwanza katika huu mfumo wa elimu. Wakati wa Mwalimu Nyerere alijaribu kuainisha zote ziwe shule iwe ni shule na kijana anayetoka awe na wenzake sambamba mpaka elimu ya juu. Kulikuwa na kule kuchekecha, mchekecho la 4 mnachekechwa, la 8 au la 7 mnachekechwa, la 12 mnachekechwa, la 14 mnachekechwa na kadhalika. Mambo mengi yamevurugwa vurugwa. Sasa kitu ambacho huwa hakitakiwi kivurugwe ni elimu. Ni sawa kama ambavyo usivuruge mambo ya tiba, usivuruge hizi institutions, mambo yaliyowekwa, kwa sababu boresha, lakini usivuruge, kwa sababu walioweka walikuwa na sababu ya kuziweka.
Kwa mfano tuende kwenye hii hoja yake ya msingi kwamba mhitimu wetu wa kidato cha 4 sisi ana uwezo mzuri hata kwenye nchi yoyote kwenda kidato cha 4 na 6 ama hata certificate chuo. Halikadhalika mhitimu wa kidato cha 6 ana uwezo kwenda chuo kikuu baadhi ya nchi. Yaani ana elimu, ana taaluma ya kutosha. Ni hoja ya msingi lakini.
Alichoongelea ni ile kitu kinaitwa curriculum, masomo yanayofundishwa katika ngazi mbalimbali. Lakini tuna shule za aina mbalimbali. Uwezo ukalinganisha fedha na shule ya kata na shule ya kata ya kijijini au ya mkoani, na mikoa yenyewe inatofautiana. Sasa tukirudi kwenye ile hoja ya mwalimu ilikuwa ni kwamba watu wasitofautiane kusudi ndugu ndugu twende pamoja, tusukume taifa liende mbele, tusukume gurudumu. Sasa ukikuta anayesoma fedha na anasoma kwenye shule ambayo haina maabara ya science, haina mwalimu wa science wala wa hesabu, vyoo ni vya matundu na vimebomoka.
Sasa mambo haya tukiyaongelea ni mengi.
Sawa.
Kwa hiyo yote haya yanakuja katika mfumo wa elimu, jinsi unavyomjenga huyu mtoto, huyu kijana aje ajiamini. Zamani wakati wa Mwalimu chuo kikuu walikuwa wanafuliwa na nguo na wanatandikiwa kwa kama hostel, wanakula wanashiba, kwa sababu unamwandaa mtu ambaye atakuja awe kiongozi, ajiamini, anapoongea anayeongelea nchi. Ndio kwa sababu sasa tunakuchagua wewe tukulishe vizuri, uiwakilishe nchi. Haya yamefumuka haya.
Lakini kwa mfano anapozungumza wahitimu wetu na uwezo kitaaluma anakuwa yupo sahihi, lakini kumbe kuna upande ambao mtu kama Mzee Mkapa aliyesema tunahitaji mjadala wa kitaifa kuhusiana na mitaala yetu, Mzee Kikwete, Waziri Mkuu juzi juzi tu hapa, manake ni kwamba tunatakiwa kuangalia nini sasa? Tunatakiwa kuangalia uwezo wa hawa wahitimu kwenda kujitegemea, ama ndio hiki unachokisema? Kwa sababu sasa mjadala wa elimu ni kama unaendelezwa na kila mtu kivyake, kila mtu anajaribu kuongea anavyoongea yeye.
Hilo ndio tatizo kubwa kwamba tuna wataalamu wengi sana hapa, wataalamu ambao wamebobea katika kuchambua elimu, kudadavua na kadhalika, ambao wapo kule wanafundisha kama wanavyofundisha. Unamwona mwanafunzi anakuja, maana yake elimu ni kama kiwanda. Anaanza nursery, anaenda mpaka chuo kikuu, nakuta jamaa limeshapanda, ni mtu mzima. Ni kawaida, ndivyo, hiyo ni nature, ndivyo Mungu anavyotaka iwe, kwamba watu wengine wanakufa, wengine wanakuja. Sasa unapoongelea elimu lazima useme kwamba elimu yetu itaendelea kuwa bora zaidi. Sio elimu huko ilikuwa bora, sasa imefifia, lakini tunatetea kufifia. Na ndio mambo ambayo rais hataki. Rais Magufuli anasema tusitetee uozo uozo, uvundo uvundo, tutetee kitu ambacho kiko imara. Mtanzania anakuwa yuko anajisikia kifua mbele kuliko anajua kabisa. Sasa hivi anayetoka fedha, yes, ataenda chuo chochote, ataenda sehemu yoyote, anayetoka kwenye vyuo shule nzuri sekondari, lakini ambaye
Kwa hiyo wewe Kwa hiyo kilio chako kikubwa hapo ni lile pengo kubwa sana kati ya wenye mazingira mazuri ya elimu dhidi ya wenye mazingira hovyo ya elimu.
yani mwingine anasema mtoto wangu lazima aende English medium, na kuna jamaa wanateseka sana huko, mtoto aende English medium.
Kwa hiyo kwa mfano tungekuwa tuna usawa kwenye hilo, wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 ambao wamezungumziwa na vigezo, angekuwa yuko sahihi.
Angekuwa na haki ya kuongea hivyo, angekuwa yuko sahihi, lakini anaongea kama tunavyosema. Mimi ni mchumi, tunachukua jumla ya pato la taifa tunagawanya na idadi ya watu wa Tanzania, tunasema pato la kila mtu ni hili. Usahihi sio huo. Kuna wengine wanaishi kama wanaishi mbinguni, wengine mlo mmoja kwa siku wa shida, anakolala sasa mambo huko ndio kudadavua.
Okay, ndio. Kwa mfano unadhani huu mjadala kama utaitishwa kitaifa ulalie huko ama ulalie kwenye wahitimu?
Utalalia huko ninakokuongelea, kwa sababu si tofauti kati ya aliyenacho na asiyenacho ikawa ni kubwa sana, kana kwamba wanatoka nchi tofauti.
Okay, sio na sie nacho.
Ndio sababu utaona huu mfumo wa elimu sasa hivi. Kwa mfano kule South Africa, Afrika Kusini, ukienda kule hata ukiwa Mngoni, Wangoni ni wa South Africa waliokimbilia huku, walikuja wakati wa vita wakaamua kuhamia huku wakakaa, wakirudi kule hivi sasa wanachinjwa. Na sisi wa Afrika ni hawa hawa. Sasa elimu ingekuwa ipo vizuri, ungekuta kwamba ni Waafrika tunajuana, tumeshakuwa huru.
Okay, hebu nigusie na hili kwa hii dakika moja iliyobakia nayo ya kwamba kwa nini tusegemee kwenye uwezo wa wasomi wetu kumudu mazingira? Unadhani hata kama kila kitu kingekuwa sawa hapo, au form 4 na form 6, kama tutakuwa na mjadala wa elimu, tuegemee kwenye kuondoa pengo kati ya wenye elimu bora na sio elimu bora, na sio wasomi kutokuwa na uwezo wa kumudu mazingira.
Tuseme kwamba kama ulivyosema, mjadala ni mrefu. Kuna watu sasa hivi wanatoka chuo kikuu hawezi hata wakaandika pepa. Chuo kikuu cha Dar es Salaam, sio kingine, hata hapo Mwalimu Nyerere Academy, hata IFM wana shida sana kuweza kuandika, na wengine ni copy and paste. Anatoa kitu kwenye internet, anapachika pale, inakuwa ni ya kwake. Mimi nawafundisha, wanaambia hebu rudi, jitahidi kidogo. Tumia kichwa chako, usitumie kichwa cha mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo ndio elimu, kwamba ajiulize, je, hawa tunawatoa hawa, maana wanatoka, tunawawezesha kutumia vichwa vyao, sio kwamba wale walitoka kwenye shule nzuri na waliopasi vizuri. Hiyo ni cream.
Cream huwa ni cream popote pale, cream of the crop, cream. Tuangalie.
Shukrani sana Dr. Kasoga. Kama kutatokea mjadala wa kitaifa nitatamani na wewe uwepo wa kujadili mfumo wa elimu, na mimi nitakuwa dawati la nyuma nikitupia tupia points zangu.
Haina tatizo.
Basi imekuwa ndio kihivyo kwa siku ya leo. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka ni kwa nguvu za Mungu tunaonana tena. Basi tutaonana tena wakati mwingine, sema na iwe hivyo.